Gracious, nilikuomba pesa ya vikoba na marejesho. Unaniona nimeshavaa, niko tayari kwenda kule vikoba. Mbona hujanipatia hiyo pesa? Unategemea jamani, mimi leo nitakwenda kuweka nini katika vikoba? Eh? Gracious, tafadhali usinitie aibu. Wananijua nikifika pale huwa sina longolongo. Mume wangu, mbona wakati huu unakuwa mzito, wakati bado kidogo tu vikoba vinavunjwa? Na unajua vikoba vikivunjwa neema inavyokuwa. Eti Gracious, tafadhali nisaidie kwa hilo. Sina mtu ambaye anaweza kunisaidia nikaweza kupata hiyo pesa kupeleka vikoba. Na unajua nisipopeleka nitaumbuka. Nitaumbuka. Ni bora tule mboga za majani kuliko nisipeleke hiyo pesa. Mtaa wote wataniona sasa nimefilisika jamani.
Yaani kumbe unategemea mfuko wangu. Mfuko wangu. Ndio maana kila wakati nikiacha pesa ya matumizi nakuta marage makande, marage makande. Nikajiuliza, huko nyumbani haka kachakula kanaenda kwa mtiririko gani? Unafikiri kwa nini nilitafuta nyumba ndogo? Kule napikiwa, naacha kapesa kadogo, lakini nakuta masotojo. Kwa mke wangu ni marage, ukigeuka ni mboga za majani. Yaani mpaka tumbo lenyewe limeota mchicha tumboni. Kumbe pesa zinaenda vikoba. Ngoja nikwambie Irene, nenda kawaambie hao wanawake wenzako kwamba yule mume wangu Gracious hana pesa ya vikoba. Kama unaenda vikoba, hakikisha una kitu cha kukuingizia pesa, sio utegemee mfuko wangu ndipo ukaweke pesa. Basi hizo pesa basi zikivunjwa hivyo vikoba ni za kwangu.
Hivi Gracious, kwa nini unapenda kunidharaulisha? Kwa nini unapenda nionekane mimi sina akili? Gracious, kweli kabisa, kaangekuwa ni kale ka mwanamke kako, nadhani kabisa ungekapatia hiyo pesa, wala usingeniuliza maswali unayoniuliza sasa hivi. Gracious, tambua umekuwa ukilipa hivi vikoba kwa muda mrefu, mume wangu. Nani mwingine anaweza kunifanyia haya? Huo ni mtaji natafuta, mume wangu, wa kuweza kufanya biashara. Naona mimi ninapokaa hapa nyumbani kila wakati unanidharau. Sikiliza nikwambie Gracious, tafadhali usinitie aibu siku ya leo. Hii ni siku muhimu kwa kina mama jamani. Nitaendaje mikono mitupu? Gracious, tafadhali. Mimi leo sitofungua mdomo wangu hata kidogo. Hata utakapofanya makosa nitanyamaza, lakini naomba nipatie hiyo pesa.
Yaani ina maana hunielewi. Mimi pesa sina. Pesa sina kwa leo. Nakwambia tena. Sasa wakati umeenda kusuka hilo, sijui ni bazuzu, sijui ni kitu gani hicho. Kwa nini ukuchukua hiyo pesa ukapeleka vikoba? Ukaenda ukanunua na hiyo nguo mpya sijawahi kuiona. Kwa nini ukuchukua hiyo pesa ukapeleka vikoba? Yaani mimi nikonde mpaka masikio. Nikonde hata ndevu zishindwe kumea. Wewe upeleke pesa vikoba, si ndio? Ngoja nikwambie Irene. Naenda kawaambie kule nyumbani kuna msiba. Unaweza ukamua bibi yako kwa mara nyingine tena. Watakuelewa nadhani. Watakuelewa. Alafu ukashona libazuzu hata hujapendeza. Unajua kuna wakati mwingine watu wengine wanapenda kupoteza muda. He. Vikoba, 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 vikoba. Naenda kameza na
Kelewi. Leo nimekutana na yule dada niliyetaka kukutana naye muda mrefu, nikawa nazuiwa. Yesu, kibo cha ndesi. Dada, sikiliza nikwambie, nilikuja pale kwenye ofisi yako, kale ka sekretari umekaeka pale kanaongea, kakanifukuza. Nilikuwa nafanya kazi kwa rafiki yako. Unamjua huyu Sara? Ndio huyo nilikuwa nafanya kazi kule, sasa si akanifukuza. Akasema sijui nina utovu wa nidhamu. Ni kweli nilikuwa na utovu wa nidhamu. Lakini kwa sasa hivi maisha niliyopitia, changamoto nilizopitia, Yesu, yani nimebadilika, nimezaliwa upya kutoka kwenye ubongo mpaka kwenye kichwa, kwenye miguu. Dadangu, nilikuwa natafuta kazi. Unaweza ukanisaidia nikapata kazi pale ofisini kwako? Hata kazi ya kuwa sekretari. Yaani mimi naweza nikaongea, nikawashawishi wateja, nikawaongelesha wateja. Yesu, na wakaja.
Yaani wakaja kibwena wengi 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 mpaka ukachanganyikiwa. Oh, Zamira, pole. Lakini kwa sasa ofisini kwangu hatuajiri mtu yoyote. Mimi nadhani Joseph Enterprise ndo ambayo inaajiri. Labda ungerudi ukapate kuzungumza hayo maneno na bosi wako wa zamani na ukapate kumwambia kile ambacho unataka kumwambia, kwa sababu kwa kweli Gonzale Enterprise imejaa na ina wafanyakazi wote ambao tunawataka. Na pia nikupe tu ushauri mdogo wangu, punguza kuongea sana. Wateja hawapendi usumbufu, unazungumza sana. Lakini pia mimi nadhani ungezungumza na Sara vizuri, angeweza kukusaidia zaidi kuliko nilivyo mimi Chantel. Hauwezi kutoka Joseph ukaja Gonzale Enterprise bila mimi kuongea na rafiki yangu. Kama alikufukuza hauna vigezo, utawezaje kufanya kazi Gonzale Enterprise? Eh? Dada, vigezo ninavyo, vigezo ninavyo. Yaani hayo maveti niliyokuwa nayo, nina kompyuta, nina mapambo, nina sijui upishi, nina kila kitu, nina kila kitu. Na hicho cheti cha chuo, nina degree. Hey. Sasa kuna vigezo vingine zaidi ya hiyo. Kuna vigezo vingine dada. Unajua pale Joseph Enterprise walikuwa hawajaona umuhimu wa Zamira. Zamira naweza nikawa nikafanya kazi tofauti tofauti, ikapambana mpaka jasho likanitoka. Lakini kipindi kile pia nilikuwepo ni utoto. Sasa hivi nimekuwa mtu mzima. Na wakati mwingine njaa inavyonisukuma, inanisukuma mpaka wakati mwingine na yani sijui nisemeje. Nadhani umeshaanza kunielewa. Nipatie tu hiyo kazi. Nipatie tu. Mimi niko tayari, nitafanya dada yangu. Nitafanya. Wachana na Joseph Enterprise. Natamani sana ningeweza kukuajiri na kukusaidia. Lakini nadhani ni vizuri na ni vyema ukaenda kuzungumza na bosi wako wa zamani kwanza. Ni vizuri sana. Kwa sababu kama ulifukuzwa, hakuna ofisi ambayo utaingia wakupatie kazi. Hiyo ni kama umejichafulia CV. Unatakiwa ukasafishe CV yako kwanza na ukafanye marekebisho ya kila kitu ambacho ulikifanya. Unaweza ukawa na cheti kizuri, unaweza ukawa na vyeti vingi, lakini kama huna nidhamu ya kazi, hakuna ofisi ambayo itakuvumilia na kuweza kufanya kazi na wewe. Hiyo nimekusaidia tu kama mdogo wangu. Najua unatamani kufanya kazi Gonzale Enterprise, lakini haiwezekani. Nenda kasafishe CV yako, na baadaye mkiingia katika makubaliano na bosi wako, mimi niko tayari kukuajiri. Nadhani umenielewa. Sorry, nilikuwa na kikao, wacha niingie ndani.
Kweli? Nimechafuliwa, nimechafuka kabisa.
Mkwe wangu, ni nini kinaendelea? Mbona hutaki kuniambia ni nini kinaendelea? Najua huna furaha. Na wakati wote ninapopita pale dukani, unajitahidi kuwa na furaha lakini kumbe huna furaha. Eti, Lati mama, Mr. Lee anafanya kitu gani? Mr. Lee amekuja hapa nyumbani jana na ameniambia anataka kuoa na ameniambia umemruhusu. Unamfahamu huyo mwanamke anayetaka kumuoa? Lati, yasije akamkuta Mr. Lee kama yale ya kipindi kile. Mara amekuwa chizi, mara mwenda wazimu, mara sielewi. Kampuni imeanguka, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Unajua kabisa wewe unapokaa na Mr. Lee ndo mambo yanaenda yanakuwa vizuri. Halafu wewe unataka kumruhusu Mr. Lee akaharibu maisha yake? Kweli Lati mama? Eh? Hebu niambie, ni nini kinaendelea nisichokijua? Mama, kiukweli mimi sifahamu. Mimi mwenyewe ameniambia jana kwamba anataka kuoa. Siwezi kukubaliana na jambo kama hilo mama. Nimemwambia kama anataka kuoa anipatie talaka yangu, kwa sababu sitaki ukewenza. Mama, mimi nitaendelea tu na maisha yangu na mwanangu Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ameshakuwa mtu mzima sasa. Na changamoto ambayo naiona hapa ni kwamba Mr. Lee anasema siwezi kumpatia mtoto. Yawezekana kweli ametamani mtoto mwingine. Mwanzoni nilikaa kwa uchungu nikawaza, lakini nimeona tu kama ameamua kwenda na kuoa, Sitaki kumlazimisha ama kumshikilia. Yeye anaweza kuamua chochote kile anachokitaka katika maisha yake. Mama, ni hivyo tu, yani sina zaidi ya hilo kusema. Yaani Lati unasema uondoke katika maisha ya Bwana Lee? Hapana mwanangu. Unajua wewe unapokaa katika maisha ya Bwana Lee ndipo mambo yake yanaenda vizuri na nyinyi mwafanana. Sasa utakapoondoka kwa Bwana Lee, mwanangu, huoni maisha ya Lee yatakuwa yamevurugika? Lati, mwanangu, kwa nini usimwambie Bwana Lee aache kumuoa huyu anayetaka kumuoa? Watoto wanapatikana, watoto wanatoka kwa Mungu. Kwa nini nyinyi mnataka kuyaharibu maisha ambayo mmekuwa nayo? Yaani nyinyi hampendezwi kuishi kwa amani na furaha. Haiwezekani. Yaani huyu Bwana Lee inabidi anielewe mimi kama mama yake. Hataoa mke mwingine iwapo Lati utaondoka katika ile familia, hata mara moja, hata kwa kipindi kimoja. Haiwezekani na siwezi kuruhusu hilo. Mama, nadhani ameshaamua, na kuliko kumwacha tukaendelea kupitia changamoto tunazopitia, mara hasira, mara majibu mabaya, baadaye atakuja hata anaweza akafanya hata vurugu akanipiga ama vitu vingine. Ni bora tu aende akaoe. Mama, mimi nadhani hii ndoa nimeishikilia kwa muda mrefu sana. Haimaanishi kwamba mimi kuachana na Bwana Lee ndo nitakuwa nimekaa mbali na wewe mama yangu. Bado utakuwa ni mama yangu, tena mwenye thamani kubwa katika maisha yangu. Lakini masuala ya Bwana Lee, hapana. Sitaki kuwa mhusika mkuu katika masuala ya Bwana Lee. Yeye mwache tu na vitu vyake anavyoamua, hawezi kuendelea navyo, kwa sababu tukimzuia akaja akafanya jambo lolote baya, itakuwa mama ni sisi wenyewe tutakuwa tumemsababishia hayo, na mimi sitaki hivyo. Hapana Lati, haiwezekani. Mimi ni mama yake, itabidi akae na kunisikiliza. Hawezi kunipangia mimi. Yule ni mtoto tu, itabidi anisikie.
Kaka yangu Mawazo, yaani unaletwa mahali kama hapa na hata hujamwambia dada yako. Hakuna mtu yoyote wa familia anayejua kwamba Mawazo huko hapa. Unakaa mwenyewe huku ndani, nasikia umeshakaa muda mrefu. Mawazo, hivi vitu ninavyovisikia hapa mahakamani ni vya kweli? Halafu kule nyumbani umeacha hakuna uangalizi wowote, umeshajua huko hapa. Kwa nini usitutaarifu sisi ndugu zako tuweze kuangalia pale nyumbani kwako? Mawazo, ina maana imefikia hatua uamini ndugu zako kiasi hiko eh? Unajua kaka yangu, wakati mwingine mimi nawaza, najiuliza huyu kaka yangu ni mtu wa namna gani? Ana tabia za aina gani? Unawezaje kufanya mambo kama haya? Eti Mawazo, hata dada yako huwezi kumwamini kweli? Unateseka katika hili gereza peke yako wakati una ndugu ambao umezaliwa nao eh?
Leslie, yaani umekuja hapa kwa Mawazo, unataka nikukabidhi nyumba yangu, unataka nikukabidhi vitu vyangu. Wacha nikwambie, mimi na matatizo yangu ni mimi na matatizo yangu. Hakuna mtu wa ndugu wala jamaa wala rafiki ambaye atasogea pale nyumbani kwangu. Wacha pabaki kama palivyo, hata kama ni hiyo nyumba kupotea, wacha ipotee, kuliko nyinyi mnaojiita ndugu wanafiki mweze kukaa na kulinda pale nyumbani. Mmesahau, mmesahau sasa Jinsi ambavyo mlikuwa mnanipeleka peleka Mawazo. Sasa hivi unataka kusema oh, Leslie, umebadilika dada yangu, umebadilika sana. Nilishasema mtu asikanyage nyumbani kwangu. Kwanza ni nini kimekupeleka pale nyumbani kwangu? Ni nini ambacho kimetoa miguu yako huko ulikotoka na kwenda nyumbani kwangu?
Unajua Mawazo, wewe ni mtu wa ajabu kaka yangu. Yaani kale katoto kadogo ulichokaeka pale nyumbani ni bora kuliko sisi ndugu zako. Wewe ni mtu gani usiyesamehe? Kwa nini unaishi na vinyongo? Mawazo, ni nani ambaye anaweza kukaa na vinyongo miaka yote hiyo? Yaani ukakaa tu na vinyongo, huwezi kumsamehe mtu yoyote.
Hayo makosa ambayo tulifanya yalishatokea, ni kitambo kirefu, lakini kumbuka hii vita unayopigana hapa kaka yangu, sioni ukitoka hapa, sioni ukitoka hapa. Madawa ya kulevya, mara unasafirisha binadamu. Hivi we Mawazo ni mtu wa namna gani? Yaani kila kitu chako kimejaa ni mambo ya ajabu, halafu unasema ndugu hawawezi kukusaidia. Hata ndugu zako wenyewe umewatenga. Huoni kwamba una laana? Kuna laana ambayo inakufata. Ni bora mimi Leslie kuliko kale katoto uliko kaweka pale.
Katika ile nyumba yangu nisikute umeweka hata ugoko wako, hata ukucha ukadondoka chini. Unanisikia vizuri? Ukucha hauruhusiwi kudondoka chini katika nyumba yangu. Na nikwambie tu wewe tena, nisikilize vizuri Leslie, nisikukute hata umeshika geti langu. Nenda kakae nyumbani kwako, utulie. Ningekuwa nataka msaada wa ndugu, ningewaita ndugu, jamaa na marafiki waje wajae, kwa sababu ya kwamba nyinyi ni wanafiki na mnampenda mtu tu akiwa na pesa. Basi Mawazo nimekataa. Wewe sio mama yangu wala sio baba yangu, wala hujui kitovu changu kimezikwa wapi. Endelea na maisha yako, wachana na mambo yangu. Nilisafirisha binadamu, nikasafirisha punda, nikabeba ng'ombe. Huyo ni mimi Mawazo, wachana na maisha yangu.
He, basi haya ni makubwa makubwa, vituko vya rajali.